Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, tukiwa tumemaliza kwa fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala mlango wa wudhu kwa kiasi ya taufiki ya Mola Tabaraka wa Ta'ala. Inshallah leo tutaingia katika mlango unaozungumzia moja katika zile wasail ambazo kwamba ni wasail nne tulizozitaja kwamba ndizo wasailu tahara. Tukasema kwamba maana ya wasail ni njia ama ni kamba ama ni sababu inayokufikisha wewe katika maksudio, ambayo maksudio yenyewe ni udhu, ambayo maksudio yenyewe ni tahara. Na wasail tumezungumzia kwanza wasila ya maji, na baadaye tukaingia vile vile katika kutaja japo kwa mbali wasila ambao ni mchanga, na baadaye tukaingia kuzungumzia kiundani zaidi wasila ya tatu ambayo ni adabghu, kama tulivyoeleza ni kupaka rangi, na tukasema kwamba maana ya kupaka rangi ni kuondosha uchafu katika ngozi. Leo tutaingia katika wasila ya nne ambayo ni al-istinja ama hajarul istinja. Wanazuoni wametueleza kuhusu al-istinja kama alivyotueleza al-Imam Al-Qadhi Abi Shajaa katika kitabu chake tunachoendelea nacho ambacho ni Al-Ghaya wa Taqrib, ama kwa jina lingine Abi Shajaa. Atuambia kwamba wal istinja'u wajibun min al-bawli wal-ghaid au kullu ma kharaja min as-sabilaini imma an yakuna bawlan au an yakuna ghaitan ala ayi wasfin kana. Anazungumza kuhusu istinja, na maana ya istinja katika lugha ya Kiarabu lughatan alqat'u ni kukata. Wal istinja'u shar'an huwa izalatu al-khariji an-najisi al-mulawwithi min al-farji 'an al-farji. Izalatu al-khariji an-najis, maana ya istinja katika lugha ya Kiarabu ni kukata, ambayo maana ya Kiarabu yenyewe inakuwa iko ndani ya maana ya sheria, isipokuwa maana ya Kiarabu ni am, ni maana ambayo kwamba huingia katika vitu vingi, lakini unapozungumzia kitu katika sheria huwa imehusisha ile maana ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ikiwa maana ya istinja katika lugha ya Kiarabu ni kukata, vile vile itaingia katika sheria, maana yake ni kwamba ni kukata najisi kutokamana na sehemu inayotoka, kama namna ambayo insha Allah tutazungumzia. Kwa hiyo alistinja'u shar'an izalatu al-kharij an-najis al-mulawwithi min al-farji 'an al-farji. Izalatu al-kharij, istinja katika Kiswahili maana yake tunaambiwa ni kutamba ama kujisafisha kutokamana na haja yoyote ambayo kwamba umefanya, ima haja kubwa ima haja ndogo, lakini kwa lugha fupi ni kutamba. Kwa hiyo istinja katika sheria ya Kiislamu ni izalatul kharij, ni kuondosha kitu kilichotoka, an-najis ambacho kwamba ni najisi, almulawith kitu ambacho kwamba kimetoka kilichokuwa najisi, kilichokuwa kimepaka sehemu ya kutokea, almulawithi min alfarji ambacho kimetoka katika tupu, ima iwe ni tupu ya mbele, ima iwe ni tupu ya nyuma, min alfarji anil farji, tena iwe kuondosha kwenyewe iwe ni kuondosha kutoka katika tupu yenyewe ambapo kwamba najisi yenyewe imetoka. Tunaposema hivi, tukiingia katika kufafanua zaidi, Anasema kwamba izalatul kharij ni kuondosha chenye kutoka. Wakati unapokuwa wataka kuambiwa kuwa umefanya istinja ama unapokuwa wataka kuambiwa kuwa umetamba, ni lazima kile unachokisafisha kiwe ni chenye kutoka. Kharaja bihi madha idha kana ghairu kharij, ikiwa kitu chenyewe ambacho kwamba hujisafisha nacho si chenye kutoka, maana yake hakikutoka. Mathalan, iwe umepita barabarani umekanyaga choo au umekanyaga mikojo, kisha uende ujisafishe mikojo kama ile, huambiwi kwamba watamba. Nafikiri tuelewana. Kwa hiyo ili uambiwe kuwa watamba ni kwamba kile unachokisafisha kiwe ni al-kharij, ni chenye kutoka, kiwe kimetoka kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kusafisha choo ambacho kwamba kimekurukia ama kusafisha mikojo ambayo umeikanyaga, hauambiwi kwamba umetamba. Idhan al-kharij ni lazima uwe waondosha chenye kutoka. Kisha sharti ya pili ni an-najis, izalatul kharij an-najis, ni kuondosha chenye kutoka ambacho kwamba ni najisi. Vile vile ambacho kwamba wakiondosha kiwe ni najisi. Kharaja bihi ma idha kana ghairu najis, vile vile ambacho kwamba wakiondosha katika mwili kiwe ni kitu ambacho kwamba si najisi. Kwa mfano wajisafisha matope ama wajisafisha kitu kingine ambacho kwamba hupendi kibakie katika mwili wako, hiyo vile vile huambiwi kwamba watamba ama kuwa wafanya alistinja. Izalatul kharij an-najis al-mulawith, vile vile ambacho kwamba kimetoka kwako wewe ambacho kwamba ni najisi kiwe ni al-mulawith. Maana ya al-mulawith ni kitu ambacho kwamba kiwe kimepaka, kama ambavyo ni kawaida wakati unapofanya haja, kama ni kubwa kama ni ndogo, huwa yapakika zile sehemu ambazo kwamba inatoka haja kama ile. Kwa hiyo kuondosha kitu kama hicho ndio inaitwa kuwa ni kutamba. Almulawithi min alfarji, hicho kitu ambacho kwamba ni najisi ambacho kwamba wataka kujisafisha nacho kiko katika mwili wako, ni lazima kiwe kimetoka katika tupu yako ama kiwe kimetoka katika tupu. Taban lazima iwe ni katika makhraji yako, ima tupu ya mbele ima tupu ya nyuma. Kharaja bihi ma idha kana al-kharij an-najis al-mulawith min ghairi al-farji, haikutoka katika tupu. Mathalan una jipu mahali, ukiwa na jipu mahali, jipu kama lile likawa limetoa damu ama limetoa usaha. Ukiangalia damu ni najisi, ndio. Ukiangalia damu imepaka katika sehemu kama ile. Je, kuchukua maji kujiosha damu kama ile katika jipu, unaambiwa kuwa umetamba? La, haiwi kwamba ile ni istinja. Kwa hiyo lazima iwe imetoka min alfarji, iwe imetoka kutoka katika moja ya njia mbili ambazo kwamba ni zako mwenyewe. Min alfarji anil farji, vile vile kuondosha kwako mwenyewe, iwe waondosha kutoka katika tupu, iwe imetoka katika tupu na wewe waiondosha kutoka katika tupu. Mathalan uwe umefanya haja, lakini ala sabil mithal, unapokuwa umefanya haja ushajiosha, naam, ushafanya istinja, lakini kwa bahati mbaya umekuta kwamba mikojo pengine imekurukia katika mguu. Sasa wachukua maji waosha ile mikojo ambayo kwamba ni yako mwenyewe, ni najisi na imetoka katika tupu, lakini unapojiosha pale si katika tupu. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya al-istinja. Maana ya kutamba ni kuondosha kitu ambacho kwamba ni najisi kilichotoka kwako wewe mwenyewe na kiwe kimetoka katika tupu yako, na wewe huo ukiondosha kutoka katika tupu. Hii ndio bidii walioifanya wanazuoni katika kutufafanulia mambo, na ndio bidii walioifanya katika kutueleza kwamba kile unachokifanya uwe wajua kwamba nafanya nini. Sio upige kelele, nataka maji ya kutamba, nataka maji ya kujisafisha. Ukiangaliwa waondosha, naam, pengine ndio ni mikojo, lakini mikojo yenyewe haipo katika tupu, au mathalan mikojo yenyewe haikutoka kwako wewe, ndio ni mikojo, ni najisi imekupaka, lakini ni bahati mbaya mtoto alikuwa akikojoa akakurushia mikojo, hauambiwi kwamba wewe watamba. Yale ni masala mengine ambayo kwamba yatakuja huko mbele inshallah biidhnillah. Ile inaitwa ni izalatul an-najasa, izalatul najasa, kuondosha ama at-taharatu min an-najasa, ni kujitahirisha kutokamana na najisi. Lakini leo tunalozungumzia ni al-istinja. Idhan al-istinja ni izalatul kharij an-najis al-mulawwithi min al-farji an al-farji, ni kuondosha kitu ambacho kwamba kimetoka, kitu ambacho kwamba ni najisi, kitu ambacho kwamba kimepaka sehemu ya kutokea, ambacho kimetoka katika tupu na wewe wakisafisha kutoka katika tupu. Hiyo ndiyo maana ya al-istinja. Taban bima yakunu al-istinja. Kwa nini Au imekuwaje au inakuwaje istinja yenyewe? Huku kutamba kwenyewe inakuwa ni kwa nini? Ni kwa matambara, ni kwa makaratasi, ni kwa nini? Tumeambiwa kwamba ukitaka kutamba ama ukitaka kujisafisha kutokamana na najisi ambayo kwamba imetoka kwako wewe, ni kutumia vitu viwili ama utumie kitu kimoja kati ya vitu viwili hivyo. Yakunu listinja bilma'i wa bilhajar, am bilma'i faqat am bilhajari faqat. Istinja, kutamba, inakuwa ni kwa maji pamoja na mawe, ama unaweza kusema kwamba istinja inakuwa ni kwa mawe pamoja na maji, ama inaweza kuwa ni kwa maji peke yake, ama mara nyingine inaweza kuwa ni kwa jiwe peke yake. Tayib, fama huwa alma wa ma huwa alhajar? Tukitaka kujua haya maji ambayo kwamba tuambiwa ndio unafaa kufanyia istinja, ama tukitaka kujua haya mawe ama jiwe ambalo kwamba unafanyia istinja, maana yake ama jiwe ni nini? Taban, natarajia kwamba zote tumeshawahi kuzizungumzia, pamoja na kuwa pengine jiwe haikuwa ni mahali yake, lakini tumewahi kuzungumzia maji kwa urefu tulipokuwa tukizungumzia masala ya at-tahara, wakatueleza aqsamul miyah, sampuli za maji. Tukasema maji ni jauharun latifun shafafun yatalawwanu bilawni inaihi yakhluqu Allahu ar-rayya 'inda tanawulihi. Maji ni kitu ambacho kwamba chepesi, kitu ambacho kwamba kinakuwa rangi yake ni kwa rangi ya chombo ambacho kwamba kipo ndani yake. Kitu chenyewe ni kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu huumba shibe wakati unapopata kitu kama hicho, hiyo ndio inaitwa maji. Taban tulieleza kwa urefu, Mwenyezi Mungu ajalie inshallah iwe imebakia katika adhani zetu. Na kama wataka kujua zaidi, tumerekodi CD na tumeanza kuzitoa. Namba 1 imetoka na namba 2 imetoka na namba 3 iko njiani na namba 4 inakuja inshallah. Naeleza hivi ili tupate kufuatilia hizi darasa, ni faida kwetu sote, wala sio faida kwangu mimi. Tukifuatilia hizi darasa tutapata mengi ambayo kwamba ilikuwa pengine hatuyapata. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la kheri. Kwa hiyo tulieleza maji tulipokuwa tukieleza kuhusu sampuli za maji, tukaeleza sampuli za maji ni 4. Vile vile tuligusa kwa mbali maudhui ya jiwe. Tukasema ma huwa alhajar? Alhajar huwa kullu jamidin tahirin qali'in linajasati ghairu muhtaram. Jiwe ni kullu jamid, kila kitu ambacho kwamba ni kigumu. Tahirin, kitu ambacho kwamba ni tahara. Qali'in linajasa, kitu ambacho kwamba ni kizito na ni tahara, kinachoweza kukata najisi, kinachoweza kung'oa najisi, kinachoweza kuondosha najisi. Ghairu muhtaram, kitu ambacho kwamba si muhtaram, kitu ambacho kwamba hakina madhambi katika kukitumia kitu kama hicho. Tulieleza, lakini leo kwa kuwa ni pahali pake, la basa vile vile kueleza kuhusu jiwe ili tupate kufahamu jiwe ambalo tutaweza kulitumia katika al-istinja, katika kujiosha ama katika kujitahirisha ama katika kutamba ni jiwe gani. Alhajar huwa kullu jamid, ni kila kitu ambacho kwamba ni kigumu. Jiwe ni kila kitu ambacho kwamba ni kigumu. Naam, sisi Kiswahili ama kilugha tunajua jiwe ni lile ambalo kwamba tutumia kwa kujengea ama yale mawe ambayo kwamba ni maalum yako barabarani. Lakini sheria inaposema unafaa kujitambisha kwa mawe au inafaa kutamba kwa mawe, sheria imekusudia jiwe lake haswa. Jiwe lenyewe ni lipi? Wanasema kullu jamid, kila kitu ambacho kwamba ni kigumu ndiyo jiwe. Bado tunaendelea mbele, usione kwamba kila kigumu ni jiwe. Sheria imeeleza kwa urefu. Huwa kullu jamid, ni kila kitu ambacho kwamba ni kigumu. Kharaja bil jamid alma'i, imetolewa katika kigumu kitu ambacho kwamba kilikuwa ni majimaji, kitu ambacho kwamba ni chepesi kwa namna ambayo ukiweka huwezi ukakiweka kwa sababu ni kigumu, hakiwezi kuthubutu. Idhan alhajar huwa kullu jamid tahirin, kitu kigumu kilichokuwa tahara. Kharaja bihi ma idha kana ghairu tahir, imma najisan au mutanajisan, kitu ambacho kwamba ni kigumu lakini si tahara, hakijakuwa kuwa ni jiwe unalofaa kutamba nalo. Mathalan, umeokota choo cha hayawani, choo cha ngamia, choo cha ng'ombe, lakini kimekauka, kimekuwa kigumu kushinda jiwe. Tunasema naam, hii ni jamid, ni ngumu, ni kitu kigumu, walakinaha ghairu tahir, isipokuwa si tahara, kwa sababu hii yenyewe ni najisi. Kwa hiyo bado jiwe hujalipata, umepata kitu kigumu, lakini hujapata kitu ambacho kwamba ni tahara. Idhan kullu jamid, kila kitu ambacho kwamba ni kigumu. Tahir, lazima kiwe tahara. Qali'in linajasa, kitu ambacho kwamba sharti ya tatu, jiwe kinaweza kung'oa, kinaweza kuondoa, kinaweza kukata najisi. Tayib, kharaja bi alqali' linajasa ma huwa ghairu qadirin liqal'i najasa, imetolewa kitu ambacho kwamba hakiwezi kuondosha najisi.
Mathalan, uchukue chupa, tukasema kwamba sio chupa ambayo imevunjika, chupa ile nzima ambayo kwamba ukichukua haiwezi kukukata. Naam, chupa ni ngumu. Naam, chupa ni tohara. Je, chupa inaweza kung'oa najisi? Ukiweka chupa katika mikojo inaweza kufuta mikojo? Chupa haiwezi kufuta mikojo. Kwa hiyo imepungua sharti ya tatu. Chupa imekusanya sharti mbili, ni ngumu, halafu ni tohara vile vile, walakinaha ghairu qadira liqal'i najasa, chupa haiwezi kuondosha najisi. Idhan kullu jamid tahir qali' lin-najasa ghairu muhtaram. Sharti ya mwisho kiwe ni kitu ambacho kwamba si muhtaram, kitu ambacho kwamba hakiko katika uzito ndani ya sheria, kitu ambacho kwamba leo utatumia hautopata makosa, hutopata dhambi katika sheria. Tayib, kharaja bi ghairi muhtaram almuhtaram, imetolewa katika kitu ambacho kwamba kisiwe kina ihtiram, kitu ambacho kwamba kina ihtiram. Mathalan, uchukue mfupa. Mfupa ni jami, ni ngumu, naam. Tahir, unaweza kupata mfupa ni tahara. Qali' lin najasa, mfupa ukisema nitambie, naam, utaondosha najisi. Walakinaha muhtaram au walakinna al-'azm muhtaram, isipokuwa mfupa umekosa sharti ya nne ambayo kwamba ni ghairu muhtaram, kwa sababu mfupa ni muhtaram. Kwa maana hiyo mfupa huwezi kujioshea. Idhan kitu kilichokuwa maji maji huwezi kujioshea, kitu ambacho kwamba kimekauka lakini chenyewe ni najisi huwezi kujioshea, kitu ambacho kwamba ni kigumu na ni tohara lakini mathalan ikawa ni chupa, vile vile huwezi kujioshea kwa sababu haina uwezo wa kuondosha najisi. Vile vile mfupa huwezi kuondoshea najisi kwa sababu ni muhtaram. Limadha? Kwa sababu mfupa ni chakula cha ndugu zetu ambao kwamba ni majini. Wewe unapotupa ule mfupa, kuna wenzako ambao kwamba ndio chakula chao, wewe ukitupa yeye ndio amepata chakula. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu jiwe ambalo kwamba unafaa kufanyia alistinja. Ni lazima kiwe ni kitu kigumu, kiwe ni kitu ambacho kwamba ni tahara, kiwe ni kitu ambacho kwamba kinaweza kuondosha najisi, kiwe ni kitu ambacho kwamba si muhtaram. Tayib, ni kitu gani ambacho kwamba kitaingia ndani ya maneno haya mbali na jiwe lenyewe? Taban jiwe lenyewe likiwa limekamilisha sharti hizi unafaa kujioshea. Tayib, kuna kitu kingine ambacho kwamba tunaweza kutumia kama jiwe maadamu tumetolewa mambo fulani. Kwa nini tusiambiwe jiwe tu? Naam, maana ya kuzungumziwa mazungumzo hayo ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo kwamba unaweza kujifanyia alistinja. Mathalan tishu. Tishu ni ngumu na ni tahara na inaweza kutoa najisi, na vile vile tishu ni ghairu muhtaram, hakuna ubaya kutumia tishu. Kwa hiyo tumepata na tishu baada ya jiwe lenyewe. Naam, mbao vile vile ni ngumu na ikiwa ni tahara na ina uwezo wa kuondosha najisi, na mbao ni ghairu muhtaram. Taban tumepata mbao ni ya tatu. Tayib, karatasi. Karatasi vile vile inaweza kuwa ni ngumu, inaweza kuwa ni tahara, inaweza kuondosha najisi, na vile vile ni ghairu muhtaram. Karatasi ambayo kwamba haina mambo ya dini, karatasi ambayo kwamba haina mambo ya Uislamu, hiyo unafaa kutumia katika kuondosha najisi. Mathalan, ukachukua zile karatasi ambazo kwamba bado hazijatumika, kwa mfano hapo barabarani karatasi zinauzwa, uende ukasema mimi nachukua hizi karatasi ndio itakuwa najioshea badala ya jiwe. Taban sio badala ya jiwe, karatasi yenyewe ni jiwe katika sheria. Nafikiri tuelewana tunapozungumza hivi. Jiwe la kilugha ni mbali, lakini katika sheria mawe ni mengi. Kuna tishu, kuna karatasi, kuna mbao, kuna magogo, kuna hizi ambazo kwamba zinaitwa nguo vile vile, vitambara. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba ni tahara kinachoweza kuondosha najisi ambacho si muhtaram kinaweza kuwa ni jiwe katika sheria. Nataraji hayo tunazungumza yanaeleweka, na kama hayaeleweki basi mlango wa maswali yako wazi. Maana nataraji kila ninalozungumza liwe laeleweka, isije kuwa wabakia na ishkali, na siombi au sipendi mtu abakie na ishkali wala na tatizo lolote katika akili yake, lolote ambalo kwamba la kusumbua hukuelewa vizuri, sema shekhe hapa nieleweshe vizuri, na tuko hapa kwa ajili yetu sote inshallah. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu al-istinja. Tumesema al-istinja ni kuondosha kitu ambacho kwamba kimetoka katika tupu, nawe uweondosha katika tupu. Tunatumia nini kufanyia istinja? Tumesema tunatumia maji na mawe. Maji ni nini? Tumeeleza kwamba maji ni kitu ambacho kwamba ni kepesi, ambacho kwamba hakina rangi, rangi yake ni kile chombo ambacho kwamba maji kama yale yako ndani. Maji ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu huumba shibe wakati unapotumia kwa kunywa. Vile vile jiwe tumesema kwamba ni kila kitu ambacho kwamba ni kigumu, kitu ambacho kwamba ni tahara, kitu ambacho kwamba kina uwezo wa kuondosha najisi, Kitu ambacho kwamba si muhtaram. Nataraji mpaka hapa waleo tukomee, ili tusende mengi sana yakashinda kueleweka katika vichwa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la kheri na afungue vifua vyetu tupate ilmu ambayo kwamba ni ilmu ya nur, wazungumzaji na mpaka wasikilizaji, sote pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie kila la kheri. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa an'ama alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa a'inna alayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kuna swali yote? Naam.
Okay. Nauliza hivi, katika ile istinja kutumia tishu, ndio nauliza kama kunakuwa na uwezekano unaweza kutumia istinja kutumia tishu kwa muda wa siku 2 ama zaidi ya siku 2.
Na utumia tishu.
Utumia tishu.
Naam, maudhui basi. Hiyo ni katika ruhusa. Kuna mambo ambayo kwamba yanaitwa ruhusa, na ruhusa yenyewe ni ruhusa ya sheria ambayo inshallah tukifika mahali yake tutaifafanua nini maana ya ruhusa. Kwa ufupi hapa tunaweza kusema kwamba kutumia mawe ni ruhusa, lakini asli ya kujitahirisha nini? Ni maji. Limadha? Kwa sababu maji yuzilu al-ain wal athar, maji huondosha ile najisi yenyewe na huondosha athari. Walakin al-hajar yuzilu al-aina duna al-athar, isipokuwa jiwe huondosha najisi yenyewe, isipokuwa jiwe haliondoshi athari ya najisi, lakini najisi yenyewe imefanya nini? Imeondoka. Isipokuwa sheria imesema hiyo ni ruhusa, maadamu najisi yenyewe ushaiondosha, ile athar haidhuru maadamu umetumia jiwe. Taban kutumia jiwe ama kutumia tishu ama kutumia chochote ambacho kwamba kimeingia katika mlango wa jiwe, maadamu umetumia kwa njia zake. Taban tutafafanua zaidi tunapofika katika kueleza mawe ni lazima kutumia mawe matatu, na wanaposema kutumia mawe matatu si lazima iwe ni mawe moja mbili tatu, la, unafaa kutumia jiwe moja kwa ncha tatu, kwa pande tatu. Jiwe ulitumie kisha ulizungushe utumie tena, uzungushe utumie tena, maadamu najisi imeondoka basi imetosha. Kwa hiyo lau utaishi ulimwengu wako mzima utumia tishu kwa sharti zake, maadamu najisi yaondoka, la haraja, hakuna ubaya. Si lazima kwamba eti nitumie tishu leo kesho sema jana nitumia tishu leo lazima nitumie maji, la, hakuna hiyo. Maadamu ni ruhusa ambayo sheria imetupatia. Kwa hiyo wakati wote ambao utafaa kutumia ruhusa, hakuna ubaya kutumia ruhusa kama ile. Wallahu a'lam. Naam.
Kama kuna maji na unaweza nikatumia tu tishu nikaachana na maji, ama inafaa kwamba ni kama maji yapo tishu.
Ni swala ambalo kwamba liko ndani ya mlango, inshallah litakuja. Aljamu bainahuma afdal. Tumesema vitu vya kujitambia ni vitu viwili, ni maji na jiwe. Martaba ya kwanza ni kutumia zote mbili. Kutumia zote mbili ndio bora. Utaanza na jiwe kisha utumie maji. Huwezi kuanza na maji kisha utumie jiwe. Tumefahamiana hapa. Ukitaka kutumia zote mbili ambao kwamba ndio bora, martaba za kutamba ni tatu. Ya kwanza ni kutumia zote mbili, utumie maji na jiwe, lakini kuanza unaanza na nini? Na jiwe, kisha unaleta maji. Kwa sababu ukitumia jiwe, jiwe inakuwa ishaondosha najisi, athari imebakia, jiwe haiwezi kuondosha athari. Kwa hiyo ukija ukitumia maji, maji inaondosha ile athari iliyobakia, unakuwa umekamilika. Tayib, lau utataka kutumia moja katika zote mbili, basi falmau afdal, maji ni bora kuliko jiwe, kama tulivyosema, kwa sababu maji huondosha aini na athari. Tayib, unapokuwa huna maji, ndio inakuja martaba ya jiwe, unabidi utumie jiwe. Inaweza kuwa kutumia jiwe ni lazima kwa sababu huna maji, lakini je, inapokuwa maji yako, naweza kuacha maji nitumie jiwe kama swala lilivyo? Naam, unafaa kuacha maji kutumia jiwe maadamu utalitumia kwa sharti zake na kwa sheria yake, hakuna ubaya. Unafaa kuacha maji kutumia jiwe na hakuna haraj. Wallahu a'lam. Naam. Swala lingine. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل منا ولا من الحاضرين شقيا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.